Mvua kubwa ilionyesha usiku wa kuamkia Aprili 7, 2024 imesababisha athari kubwa kwa wananchi wa maeneo mbalimbali ya mkoa wa Arusha, ikiwemo katika eneo la Ngaramtoni ambapo imeweza kuathiri baadhi ya miundombinu ya barabara, umeme pamoja na makazi ya watu. Mvua hiyo iliyotokea majira ya usiku, licha ya kusababisha tope kujaa katika barabara na kuvunja kuta za nyumba za watu, imeharibu mashamba yenye mazao, ambapo meneja wa wakala wa barabara mkoani Arusha TANROADS Reginald Masawe amezungumza kuhusiana na hali hiyo na kusema kwamba wanaendelea na jitihada za kuhakikisha wanarudisha miundombinu ya barabara ambayo imeharibika katika baadhi ya maeneo mkoani Arusha.
Usiku wa kuamkia leo kuni majira ya saa 6 usiku ilinyesha mvua kubwa sana katika milima ya Ngaramtoni na maeneo ya Donyosambu. Mvua hii imeweza kusababisha kusombwa kwa tope kubwa sana na kuja katika barabara yetu ya Arusha Bypass hapa tuliposimama leo, na tunaendelea sasa hivi kama ulivyoona toka asubuhi ya leo tuko na mkandarasi hapa anasomba tope na tunaendelea kusafisha mitaro yote ya maji ambayo imejaa maji. Lakini pia tuna madaraja mawili ya karibu na eneo hili ambayo yalikuwa yameziba kwa magogo makubwa. Kwa sasa hizi hatua tulizochukua, tumeshaanza kumleta mkandarasi kwa ajili ya kukata yale magogo, kuweza kuyaondoa ili hata mvua nyingine itapokuja usiku basi maji yaweze kupita vizuri na asiweze kuleta madhara. Hakuna taarifa yote tumepata ya madhara makubwa manake kwa wananchi, zaidi ya tu eneo hili lilikuwa lina tope kubwa na lisababisha magari kupita kwa shida nyakati za asubuhi. Lakini kama unavyoona saa hizi magari yanapita vizuri, hata pikipiki zinapita vizuri. Kwa hiyo barabara inaendelea kufanya kazi kama kawaida. Eneo hili kama TANROADS wakala barabara tumeshaanza usanifu kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya maji katika eneo hili, kwa sababu kutokana na mvua za El Nino zilizoanza mwishoni mwa mwaka 2023 eneo hili limekuwa na maji mengi sana. Kwa hiyo tuko katika hatua za mwisho za usanifu ili tuweze kujenga mitaro mikubwa hapa katika eneo hili, lakini pia tujenge box kubwa la maji la kuhamisha kutoka upande wa pili kwenda upande wa chini ambao tutakwenda karibu na mto wa jirani wa Seliani TPRA. Kwa tunaamini baada ya kuja kufanya ukarabati huu mkubwa hakutakuwa na tatizo tena hapa siku zijazo. Lakini pia nitoe rai katika watu walioko maeneo ya milimani. Tumejaribu kutembea kidogo katika maeneo ya milima ya Ngaramtoni kwenda juu. Inaonekana wananchi wengi wanaendelea kuziba mikondo halisi ya maji. Kwa hiyo tuombe tu wananchi waweze kupisha maji yaendelee kupita kwenye mikondo ambayo ni mikondo asili, ili maji yaweze kwenda kuvuka katika madaraja yaliyojengwa katika maeneo ya mikondo hiyo. Tukiendelea kujenga kuta na kuziba mikondo iliyoko katika maeneo ya milimani, tunaendelea kufanya madhara makubwa haswa kwa watu ambao wako chini na maeneo ya barabara kama hii ambayo ni barabara muhimu sana kwa nchi yetu, inatoka Dar es Salaam, Arusha mpaka nchi ya Kenya.
Tuko eneo hili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafungua barabara, na kama unavyoona kazi zinaendelea, wakandarasi yuko site na vijana wa labor base wako wanazibua. Tunahakikisha kwamba barabara hii inafunguka ndani ya muda unaotakiwa.
Na vipi mvua hii ilitokea muda
Mvua kwa kulingana na wananchi wanasema hizi mvua zilianza jana saa 4 zikanyesha mpaka saa 11 asubuhi. Eneo ambalo limeathirika sana ni eneo ya hapa tulipo ambao ni Ngaramtoni ya chini na barabara hii ya Arusha bypass. Kuna maeneo ambayo yamesogelewa kabisa na mkondo mpya ambao umejitokeza wa maji na kuhatarisha kwamba inataka na kutishia kutaka kuvunja kingo za barabara, tuta za barabara. Lakini tumeshampata mkandarasi ambao ni Rocktonic, yuko site. Tunaangalia namna ya kujaza yale masehemu ambayo yamepata makorongo makubwa pamoja na kujenga makuta za mawe.
Kumbe kuna maji tayari sasa kwa hapa chini kuna kitu kama tumbo hapa. Kwa ajili ya nini? Ya huu mtaro. Kwa hiyo pale kukuta maji yamezama. Kwa sababu jana ilipokuja sasa natafuta sasa njia yake ili je ipite hapa. Ikawa imesaidiwa na nini na yale mawe. Kwa hiyo maana mvua nyingine ikija ile pale hamna. Inapita.
Sawa, sisi tutaenda kukata lile eneo lote pale.
Ili maji yabane wapi?
Ili maji yote yapite kwenye daraja.
Yapite kule.
Maana ile
Na waje haraka maana ikiendelea kama siku mbili hapa hamna daraja.
haina shida, hii tutamleta mkandarasi mara moja.
Yaani jana mvua jana ilikuwa ni ya hatari. Ukikaa hapa darajani unasikia daraja linafanya hivi. Kwa hiyo daraja yenyewe hii hapa iliyofanya hivi kasaidia, bado hii imesaidia hii daraja. Hii kitu alofanya hivi imesaidia daraja.
Jana usiku majira ya saa 7 usiku, kwanza mvua zilianza saa 3 usiku na saa 7 usiku tulipata adha ya mafuriko ambayo yameleta Madhara makubwa sana kwa wananchi. Wananchi wamechukuliwa mali zao, wananchi wamechukuliwa mali zao nyingi, na hata kuna mwananchi mmoja ambaye amechukuliwa na maji ameenda kupatikana kule kwa Idi akitokea kijiji cha Olevolos. Hapa kwetu watu wengi wamechukuliwa vifaa, vitu vya ndani, vitanda vimechukuliwa. Lakini tunawashukuru TANROADS kwamba saa 11 asubuhi tulikuwa nao tukishirikiana kwamba ni kwa jinsi gani tutaweza kuokoa maisha ya watu, na hata sasa bado tunao kwenye site wakishughulika kwamba watafanyaje ili magari yaweze kupita kwa urahisi. Tunachoomba kwa serikali, serikali itusaidie kuona kwamba ni kwa jinsi gani haya maji yataelekezwa kwenye mkondo mmoja kupeleka kwenye mto Ngaramtoni kupitia njia ya TPRI. Itasaidia kwamba imeokoa kwamba isipite kwenye nyumba zingine za hapa barabarani, lakini kuwa kule ndani kwa raia kwenye kitongoji kuna korongo kubwa la maji. Kwenye hilo korongo kubwa la maji nilikuwa nashauri kwamba ingejengewa njia ya maji, yale maji yasiyo yanasambaa, ili kwamba wananchi waweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kuishi. Lakini pia niseme kwamba tumekuwa tukishirikiana na TANROADS sana. Tangu mafuriko haya yalipoanza tangu mwaka jana tulikuwa na TANROADS. Tunawashukuru sana. Lakini pia tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo anasaidia kuona kwamba ni kwa jinsi gani wananchi wake watapata maisha mazuri na barabara nzuri ili waweze kufika kwenye maeneo wanayohitaji kwenda kupata huduma vizuri. Nishukuru tena TANROADS kwa sababu TANROADS wamekuwa wabunifu na tumekuwa tukitembea nao kwenda kule mlimani kuona ni mahali gani panafaa kuzuia haya maji. Na nishauri kwamba haya maji hayafai kuzuia kwenye sehemu moja. Inatakiwa kwenye kila kitongoji patafutwe barabara ambayo inaweza ikazuiliwa sehemu ya maji ikateremka kuelekezwa kwenye korongo la maji mto Ngaramtoni na mto Seliani. Tukichukua kidogo kidogo badala ya kutafuta sehemu kubwa ambayo maji yote yanakusanyika huwezi kupata, kwa sababu maji yanatokea kwenye eneo mbalimbali, yanakuja baadaye yanatengeneza njia kubwa. Kwa hiyo hata sasa tukienda huko, kwa sababu tumepanga kwenda na wenye viti, baada ya kupita na wenye viti tutawaita watu wa TANROADS ili kwamba tuwe tumekubaliana kwamba kwenye kila kitongoji au kila kijiji patokee korongo la maji la kupeleka maji kwenye mto.
Toka jana mida ya saa 3 hivi ilianza kunyesha mvua rasharasha, lakini ilipofika mida ya saa 4 imenyesha mvua moja kubwa sana, japo haikuleta madhara sana kwa wakati ule, ile ilipofika muda wa saa 5 ndo mvua kubwa ilianza kunyesha. Kama unavyoona tope lote hili, maji yote yanatoka Meru. Tunachoweza kuiomba serikali kwa hapa bondeni hapo atuwekee daraja, sio vile vikalavati vidogo walivyoweka vile, kwa kweli wanatudanganya. Maana ikija tope linajaa pale, maji yanakosa sehemu ya kwenda. Bado hivyo tunapata shida sana hapa, tumeteseka sana kuanzia mida ya saa 5 ile mpaka saa 8. Kuna gari moja hapa imekwama Kidia, inatoka Nairobi saa 5 mpaka saa 6. Kuna magari mengi sana yamekwama hapa. Maana yake ni kwamba barabara hii ilifungwa kwa muda. Nachoweza kuiomba serikali watutengenezee miundombinu, ikiwezekana tuchimbie ule mfereji uende mpaka kule chini, umeona.
Naitwa Jamal Abdalla Twalib, ni mkazi wa hapa Ngaramtoni na niko kwenye eneo hili hapa mnaloliona. Mvua ilianza saa 3 usiku na ilikuja mvua kubwa sana. Baada ya hapo, kutokana na mafuriko yalitokea makubwa sana, yanatoka forest kule, maji yalikuwa ni mengi sana na yamepitisha mpaka magogo, mawe, yaani imepita vitu vingi sana hapa usiku. Kwa sababu ilikuwa ni usiku, hatukuweza kuona, lakini tulikuwa tunasikia vishindo vikubwa sana. Na daraja hili mwanzoni ilikuwa kuna daraja hapa, na ilikuwa daraja dogo la zamani sana. Ile daraja mwanzoni ilikuwa mafuriko yakitokea kama haya, maji yalikuwa yanapanda mpaka juu ya daraja na kuleta madhara huku pembeni, mpaka saa nyingine ilikuwa inachukua vitu. Lakini sasa hivi tangu TANROADS wametengeneza hili daraja imekuwa na hali nzuri sana, kwa sababu imetusaidia sana, japo haipandi maji juu, lakini maji yanakuwa ni mengi sana. Lakini hili daraja kutokana na TANROADS walivyoitengeneza, naona inakidhi haja ya kuzuia mafuriko. Kwa hiyo tunashukuru sana, na pia TANROADS wanatusaidia sana, kwa sababu hata hivyo, kwa mfano kama hiyo jana ilivyotokea mafuriko, lakini leo tumejaribu, tumewapigia simu na tulivyowapigia tu simu wamekuja mara moja, na wamekuja wameangalia na wametoa ushirikiano na wametuahidi kwamba watakuja hapa tena ili waje watengeneze, na wametuomba, maanake ilikuwa sisi hatujui kwamba hata ingekuwa usiku ule tungewapigia simu wangefika,